Ukweli na uwazi wa kukuza na kuendeleza muziki wetu unazidi kujionyesha dhahiri kabisa. Mara nyingi Hatua TV tumekuwa tukihubiri muungano huo, tumekuwa tukihubiri umoja wa Bongo Flava kwa hapa nchini Tanzania, kitu ambacho taratibu tunaona kinarejea, japo si rahisi kukimaliza kabisa ama kuondoa zile timu moja kwa moja, lakini angalau unaona kuna upepo ama kuna mwanga ambao kwa namna moja ama nyingine wasanii wanauendea katika kurudi na umoja wao. Kwa nini nasema hivi? Harmonize ameamua kufungua moyo kabisa, taratibu anaendelea kuonesha ulimwengu kwamba kwa sasa si vema wao kubishana kila mara, si vema wao kurushiana maneno kila uchao, ni muda wa kusambaza upendo, kusambaza love ili kiuhalisia izidi kuonekana dhahiri kabisa ni kwa namna gani muziki wetu tunaupeleka mbali zaidi kwa kushirikiana. Hii iko wazi, tumeona wasanii wenzetu, I mean wa burudani wenzetu ambao kiuhalisia katika nchi zao wamekuwa wakiendeleza na kukuza zaidi umoja wao, hasa watu wa Ghana, Afrika ya Kusini pamoja na Nigeria. Ni watu ambao wamekuwa wakisaidiana na sapotiana kwa kiwango kikubwa sana. Moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia ni vizuri zaidi. Sasa Harmonize na yeye pia ameamua kukunjua moyo na kushare video ambayo wengi hawajaamini na wala hawakutarajia kwamba kweli kwa Baba Levo inaweza ikatengenezwa kitu kama hiki. Ni jambo gani hilo? Stay tuned. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video, nitakujuza kila kitu kilichojitokeza. Jambo la msingi ni kusubscribe na kutana notification, kubonyeza alama ya kengele na kufollow Instagram kwa jina la Hatua TV. Jana ilikuwa ni moja kati ya siku ambayo ni kama ile family reunion mnaenda kuiona, ama dalili za familia kuanza kurudi pamoja taratibu inaanza kuonekana. Ni kitu nadra na ni lea sana kuona kikifanyika. Nikukumbushe kipindi cha nyuma, Baba Levo mara nyingi ameonekana akiwa club akicheza goma la Harmonize, lile Teacher. Ni nyimbo ambayo yamekuwa akiusudu na akiipenda kupita kawaida. Ni nyimbo ambayo amekuwa akiisifia kwamba ni amapiano kali kuliko mapiano nyingi ambazo zimewahi kurekodiwa hapa nchini Tanzania, na anaweka wazi kwamba tatizo waandishi mnapenda kutugombanisha na kutuletea ugomvi, mkihisi kwamba labda mimi sisikilizi nyimbo za Harmonize ama mimi siwezi kumfuatilia Harmonize kwa namna hiyo. So ni moja kati ya vitu ambavyo alikuwa akivizungumza mara nyingi sana, hata kuimba pia alikuwa akiliimba kabisa. Wengine mashabiki, tunasema mashabiki mandazi ama baadhi ya mashabiki ambao huwa hawaamini kauli yoyote ya mtu kutoka ng'ambo nyingine ya upinzani, walikuwa wanasema anajipendekeza na stuff kama hizo, kwamba wameshamshindwa Harmonize, kwa wamekosa namna ya kuingia kwake, wanaingia kupitia hizo nyimbo. Lakini imekuwa ni tofauti kwa bosi huyo wa recording label ya Konde Music Worldwide. Kwake imekuwa tofauti kabisa kwa sababu wameipokea very positive, na siku hizi wanasema amekuwa mkubwa bwana, huwa ajibu mambo mengi ambayo yanajitokeza katika mitandao ya kijamii. Amekuwa ni mtu ambaye hazungumzii sana issue ambazo zimekuwa zikiendelea sana katika Instagram, yuko busy na mambo yake na mambo kadha wa kadha, lakini safari hii ameonekana na yeye kama kulipiza hivi na kujibu kwamba yeye hana tatizo na Baba Levo kwa sababu ameonekana akiwa gym akifanya zoezi. Tunafahamu ni mtu wa mazoezi sana yeye na baby mama wake Kajala kwa kila zoezi, lakini kilichokuwa kinasikika bwana ni ngoma ya Baba Levo, bonge moja la goma pia na enjoy nalo kabisa, na sauti inasikika, haja mute wala hajafanya kitu chochote kile, na ameiposti. Hii imekuwa kubwa kubwa sana kwa wadau na watu wengi ambao wanashiriki ama wanahusika na kiwanda cha muziki wa Bongo Flava kwa sasa, either iwe ni msanii au mwanahabari au mtu yeyote ambaye kwa namna moja ama nyingine amekuwa akishirikiana ama akishiriki katika mambo ya burudani nchini Tanzania. Ni watu ambao wamefurahishwa na jambo hilo na wamepongeza pia hatua ambayo ameifanya Harmonize kwa sababu ni ya kitofauti ambayo haikutarajiwa na watu wengi kumuona akimsapoti Baba Levo. Of course Baba Levo alishasema kwamba mtu yeyote ambaye anamwattack Diamond Platnumz ataishi naye, lakini haimaanishi kwamba kila adui wa Diamond Platnumz anaweza kawa ni adui wa Baba Levo, ama kila mtu ambaye Baba Levo atatangaza uadui naye basi atarudisha kwake. Nadhani hii inaweza kawa inakukumbusha kitu ambacho niliwahi kizungumza.
katika video iliyopita kwamba tangu Afro East Carnival ilivyotengenezwa, Harmonize amekuwa akijitahidi sana kupunguza baadhi ya maadui. Amekuwa akijitahidi sana kuondoa baadhi ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine watu wengi wamekuwa wakihisi kwamba kuna utofauti. Amekuwa akijitahidi sana kuondoa hizo sintofahamu za hapa na pale ambazo watu wengi wamekuwa wakihisi kwamba kila ambaye yupo katika kambi ya WCB basi anaweza kawa na tatizo na Konde Music Worldwide. Na amethibitisha kwa vitendo sasa kuendelea kucheza ngoma ya Baba Levo, kwa sababu ukimtaja Baba Levo hata uchanje damu inatoka WCB. Na hivi karibuni ametangaza kuachia nyimbo ambayo itatoka hivi karibuni, ambayo anasema muda wowote tayari nyimbo yake yeye aliyomshirikisha Diamond Platnumz imekamilika, hivyo itatoka muda na wasaa wowote ule ambao kwa namna moja ama nyingine amezungumza kwamba imekamilika na atawasumbua kweli kweli. Hakuna kitu kizuri kama kuona wasanii wakisapotiana, kuona wasanii wanaacha tofauti ambazo zinaendelea kwa sasa na kuhamia katika upande wa kukuza na kuendeleza muziki wetu. Ni kitu kizuri sana kwa sababu kiuhalisia hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akapenda ama akafurahia kuona muziki wa Bongo Flava ukizidi kudidimia kila siku. Na ashukuriwe Mungu kwa sababu umekuwa ukipiga hatua siku hadi siku, umekuwa ukisogea duniani siku hadi siku. Ni jambo ambalo tunatakiwa kumshukuru sana Mungu na ni jambo la heri kupita kawaida, kwa sababu tulizoea viwango fulani ambavyo wengi walihisi Bongo Flava basi itabaki katika eneo hilo, Bongo Flava itaishi katika mazingira hayo, lakini si hivyo. Imekuwa tofauti kwa sasa kwa sababu Bongo Flava imezidi kuvuka mipaka, Bongo Flava imezidi kutambulika na kuonekana duniani kwa kiwango kikubwa sana. Kwa mfano ukizungumzia ile A-list ya wasanii walioko Tanzania saizi, zamani ilikuwa unamtaja Diamond, unamtaja Alikiba, utamtaja Harmonize ama Rayvanny, tayari umeshamaliza. Lakini saizi utataja hao wote, Alikiba, Diamond na watoto wake wote ambao wamewatengeneza. Lakini pia saizi likitajwa jina la Marioo linajulikana Afrika Mashariki na Kati, na tunatarajia muda si mrefu anaweza kaenda duniani. Ukitaja Young Lunya kwenye upande wa rap saizi inazidi kwenda mbali zaidi. Kwenye msanii wa upande wa kuimba Jay Melody saizi Mombasa husemi kitu, Kenya kwa ujumla ni watu ambao huwezi ukazungumza jambo lolote. So ni dhahiri kwamba kwa kiwango kikubwa sana muziki wetu umezidi kukua na wasanii wetu wamezidi kutambulika Afrika. Sasa hii imetokea kipindi ambacho kumekuwa na mvutano mkubwa sana, kumekuwa na mvutano mkali sana. Je, itakuwaje kipindi ambacho wataonekana kuunganisha ngoma na kuwa watu wa karibu sana sana sana, na ni kitu ambacho nadhani tunaweza tukafika sehemu kubwa zaidi, na tunatarajia kwamba inaweza ikawa ni moja kati ya maeneo ambayo yanaweza katufanya hatua, Bongo Flava pamoja na muziki wetu kwa ujumla ukafikia hatua kubwa zaidi ya kutambulika, lakini pia na kuenea dunia nzima. Hongera kwa Baba Levo, lakini pia nampongeza Harmonize kwa kukunjua moyo na kuonyesha kwamba yes, tatizo lake yeye na Diamond Platnumz halimuhusu Baba Levo wala mtu mwingine yeyote, na kushow peace. Jambo la msingi, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kuacha maoni yako, tunazingatia sana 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 sana. Andika comment yako hapo juu ya hiki ulichokisikia, lakini pia unazungumziaje juu ya ambacho Diamond Platnumz, Harmonize, Rayvanny, Vanny Boy, Baba Levo, Ali Salehe Kiba na wasanii wengine wengi wa Bongo Flava wanakifanya. Weka comment yako hapo nami nitashare moja kwa moja na watazamaji wengine. Hatua TV with you everywhere.